Hapa airport tunawasindikiza vijana ambao walifanya interview na kampuni ya Almarai ya Saudia wakachaguliwa. Vijana walichaguliwa 408, lakini wanaondoka kwa groups. Leo wanaondoka vijana 50, na ukiangalia hesabu watakuwa kama wameondoka sasa 200 karibu na 50. Na dhamira yetu kubwa kusema kweli ni kuharakisha. Tunategemea siku 10 zijazo kuna vijana 67 wataondoka. Dhamira ni kuharakisha waondoke wote kwa wakati mmoja, kwa sababu tunatarajia tutakuwa na interview kubwa ya vijana karibu 1800, nafasi za udereva, nafasi za salesman, nafasi za reba. Na hii nataka niwaambie vijana wajitokeze tu Bravo. Wale waliokwenda wote ni mashuhuda huko, kazi ni nzuri, wanalipwa vizuri, wametuhakikishia kila jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo niwaambie hawa ndugu zetu wa leo, hawa ni vijana wa Tanzania bara na Wazanzibari wanaosafiri leo. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wale wenzenu waliotangulia wamepokewa vizuri na wanafanya vizuri, na taarifa walizotuletea kwamba wanaendelea vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo na nyinyi nendeni mkaendeleze heshima na sifa ya Tanzania ili dhamira tupate ajira nyingi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, tunawatakia safari njema, lakini nendeni mkaulize wenzenu, yote watawaambia kule, muendelee kama wenzenu kule. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, tunawatakia safari njema.
Kwa jina naitwa Sharifu Omar Makame, ni kiongozi katika viongozi wa Bravo ambao tunalisongesha dau hili la vijana kuweza kuwatafutia ajira za nje ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru kwanza na pongezi kubwa kwa Mama Samia kuweza kutufungulia fursa hizi ambazo kuwa ni nzuri sana kwa vijana kutokana na suala la ajira, na tuko vizuri, tumejipanga kama tunavyoona vijana wanaelekea Almarai Saudi Arabia kwenda kujishughulisha na kampuni katika kazi za viwandani. Kingine ni kwamba vijana wako vizuri, wamejipanga, na hii ni tripu ya 4 ambayo kwa wanasafiri kuelekea huko kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo nashukuru hilo. Pia napeleka asante zangu nyingi kwa Mheshimiwa Abasi Zuberi Mtemvu kuweza kuwahudumikia vizuri na kuwafikishia hapa tulipo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Xavier Diaul. Kwa upande wangu kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fursa kwa vijana. Pia namshukuru Mzee Mtemvu maana ametupambania mpaka leo, maana wengine tulikufa tamaa kabisa, tulijua hamna kitakachoendelea. Ila uzuri tulikuwa tukikaa kimya, wanatupigia simu ofisini, wanatufariji, wanatuambia subra ndio kitu cha msingi, subirieni, vitafika, vitatimia. Hatimaye vimetimia, tumefanikiwa kwenda na tunafanikiwa kuondoka wote kwa pamoja. Pia ni wasi tu vijana wenzangu ambao wapo mtaani wasijisikie uzito kutoka kupambana au kuhangaika kutafuta fursa zozote ambazo ziko mbele yao. Maana sisi wote ni vijana, tumeumbwa kupambana, tumeumbwa kuhangaika. Kikubwa tujitume, tujitoe, tunapopata nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tukaonyeshe ili na wenzetu waaminiwe, wachukuliwe nao waende kufanya kazi hizo.
Kwa majina anaitwa Suleiman Ali Musa. Matarajio yetu kwenda huku kufanya kazi ni kwa ajili ya kuendeleza familia zetu na kujiendeleza kimaisha katika nchi yetu, na vile vile kuonesha fursa kwa wenzetu wengine ambao, kwa sababu kuna watu wengine hawaamini kwamba maswala yapo, kama kampuni zinachukua watu, na vile vile kuwatoa uoga, kwa sababu kuna watu wengine wanaogopa kusafiri kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama vigezo, tumepata fursa hizi kutoka serikali yetu. Kwa hiyo tunaenda kule kuwaonesha kule wenzetu kama sisi wa Tanzania tunaweza kufanya kazi, na vile vile kuwaonesha Watanzania wenzetu kama sisi tunafanya kazi kule na wao wajitokeze kwa wingi.